Waziri wa Elimu Professor George Magoha ambaye alidokeza kuwa serikali haipanii kufunga shule kwa wanafunzi waliomo kutokana na msambao wa virusi vya korona. Kadhalika aliwahimiza wazazi kuwalipia wana wao karo ili kuhakikisha kwamba shule zinaendeshwa kwa njia inayostahili.
Mitihani ya kitaifa kwa takriban watahiniwa milioni 2 itafanyika kuanzia Machi mwakani kama ilivyoratibiwa awali. Wizara ya Elimu imesema kwamba haina nia ya kufunga shule kwa wanafunzi wa gredi ya 4, darasa la 8 na kidato cha 4 kutokana na msambao wa virusi vya korona.
As far as the spiking of COVID is concerned, yes, it is spiking. It's not only spiking in this country. And what we are grappling with is, do we open for the other children or not? That decision is yet to be made. And I want to say that from the information reaching me, I'm glad that all schools, even those who had attempted to open earlier, have buckled and gone back. They should just wait. Nobody wants our children to stay at home forever, but it has to be a collective responsibility which is made by everybody, the parents, the stakeholders, government, and what have you.
Kadhalika, Profesa Magoha amedokeza kuwa serikali iko kwenye harakati ya kubaini wanafunzi wenye mahitaji zaidi ambao watapata barakoa kutoka kwa serikali. Akizungumza katika shule ya msingi ya Uhuru Gardens wakati wa ukaguzi wa ubora wa madawati shuleni, Magoha alisema kwamba shughuli hiyo inaendelea vyema na madawati yote yatakuwa tayari kwa matumizi katika wiki 2 zijazo.
But I'm very, very happy indeed, and the country should now be rest assured that the money is being well spent and we are paying after thorough due diligence that the work has been done, and it is being done by the people who it was meant for.
Wakati huo huo, wasiwasi umezidi kutanda katika baadhi ya shule nchini baada ya mwalimu mkuu wa sekondari mjini Mombasa kufariki kutokana na korona. Baadhi ya walimu na wasimamizi wa shule sasa wanasema kuwa licha ya kufuatilia maagizo ya kudhibiti COVID-19, wangali wana wasiwasi ya kuambukizwa.
Yes, we are worried because there's no way you can guarantee yourself that you cannot contract COVID or the school cannot have contract COVID. Because like we have day scholars, when they leave school in the evening, they have to go home. Whom do they meet? Parents, who sometimes have been in some gatherings that have been organized by some politicians. So we are not really 100% protected.
Wizara ya Elimu imewahimiza wazazi kuwalipia wana wao karo kuhakikisha shule zinaendeshwa kwa njia inayostahili.
My plea to those parents, and I feel them, there are some who are retrenched and there are some who lost earnings. But there are also a few who can come up and top up the fees they paid. Because they can do so, they can afford to do so. I'm appealing to them to come and support the schools so that we keep the children in school.
Washikadau wa elimu wanatarajiwa kufanya kikao hivi karibuni kutathmini na kujadili ufunguzi wa shule kwa wanafunzi walio katika madarasa mengine. Andrine Kilemi, TV47.